Asifiwe. Karibu katika kujifunza kisa cha Nuhu kutoka katika Biblia, katika kile kitabu cha Mwanzo, ambacho kisa hiki kinapatikana kwenye sura 5 za kitabu cha Mwanzo, yani sura ya 5, sura ya 6, sura ya 7, sura ya 8, sura ya 9 na ile sura ya 10. Kisa cha Nuhu kina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kabla ya gharika. Sehemu ya pili ni ndani ya safina na sehemu ya tatu ni baada ya gharika. Leo tupo sehemu ya kwanza kabisa ya kisa cha Nuhu, ambapo tutaenda kujifunza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 lile fungu la 5 mpaka la 6. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Katika mafungu haya tumeona ya kwamba Bwana akaona ubaya. Kitabu cha Mwanzo 1 na kitabu cha Mwanzo 2 tunaona Mungu alipofanya uumbaji, Biblia inasema Mungu alikuwa anaona kuwa ni vyema, kwamba Mungu akaona ni vyema, ikawa siku ya kwanza. Mungu akaona ni vyema mpaka ilipofika siku ya Sabato, Mungu alifurahia juu ya ule uumbaji aliofanya, na Mungu akaibarikia ile siku ya Sabato kwa sababu aliona kazi aliyoifanya yote imependeza na ni njema. Na sasa ni kizazi cha 10 kutokea kwa Adam mpaka kwa Nuhu. Sasa dunia inaonekana tena mbaya, dunia ile ile ambayo iliumbwa na Mungu. Mungu alifurahia wema wa dunia, Mungu alifurahia upendezaji wa dunia, na sasa Mungu anahuzunika kwa sababu ya ubaya wa dunia. Fundisho la kwanza kupitia kisa cha Nuhu linatufundisha ya kwamba Mungu anaona. Mwanzo kule Mungu aliona ni vyema, na sasa Mungu anaona ni ubaya. Ukweli ni kwamba Mungu anaona mambo mema na anafurahishwa nayo. Yaani mambo mema Mungu anayaona na anafurahishwa nayo. Ikiwa unafanya mambo mema, Mungu anayaona na anapendezwa nayo. Na Mungu pia anaona mambo mabaya na anachukizwa nayo. Ikiwa unafanya mambo mabaya, Mungu anayaona na anayachukia. Na kwa kuwa Mungu anaona, nikutie moyo, Mungu anaona hata furaha yako, Mungu anaona hata huzuni yako, Mungu anaona hata magumu unayopitia. Mungu anaona namna ambavyo unanyanyaswa pale kazini. Mungu anaona unavyonyanyaswa na mwenzi wako. Mungu anaona unavyonyanyaswa na wazazi wako. Mungu anaona unavyofanya kazi kwa bidii na bado haufanikiwi. Mungu anaona vile ambavyo unateseka na ugonjwa wako. Mungu anaona kila kitu. Mungu anaona kizuri, anafurahishwa nacho, na Mungu anaona kibaya, anachukizwa nacho. Ukweli ni kwamba Mungu alipoona mazuri katika uumbaji alifurahi na alistarehe, aliibariki ile siku. Lakini Mungu hapa anapoona mabaya anahuzunika nayo na anafanya hatua ya kuadhibu dunia. Ukweli ni kwamba yote ambayo Mungu anayaona kwenye maisha yako na kwenye ulimwengu wote, Mungu anayachukulia hatua. Nikutie moyo, Mungu wako anayaona yako na anayachukulia.